Habari Tanzania, hii ni Bongo Connect. Kwa mara nyingine tena tunakuletea Mlela pamoja na EBITOKE, penzi ambalo watu wengi sana walilizungumzia. Nafikiri kila mtu aliliongelea kwa namna ambayo alikuwa anajua yeye. Kuna watu walikuwa wanaongelea kwa nia nzuri, kuna watu waliongea kwamba EBITOKE sijui na Mlela hawaendani, EBITOKE sijui kama vitu fulani hivi. Yani kwa mara ya kwanza kitu kikubwa kilikuwa kinaonekana kama Mlela ni mtu fulani wa high level, alikuwa hafai kudate na EBITOKE, lakini walivyoachana watu wengi sana wakawa na miss vile vitu vyao viendelee na vitu kama vile pale. Lakini pia miongoni mwa watu ambao hawakuwa wanapenda kabisa mahusiano ya EBITOKE ni kaka yake ambaye ni mwanasheria pia, amesomea sheria, so alitamba na alitumia kigezo cha sheria kwamba angeweza pia kumshtaki Yusufu Mlela kutokana na kumdeti EBITOKE. Lakini pia Mlela aliweza kutoa shiti tofauti tofauti kwa EBITOKE pamoja na blaza yake kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na EBITOKE. EBITOKE aliongea vitu vingi kwamba Mlela alikuwa ana kama kumdanga fulani kwa sababu alikuwa anategemea vitu vingi sana kutoka kwa EBITOKE ikiwemo pesa. Na moja kati ya watu ambao wamewahi kuthibitisha hili swala ni Esha Buheti ambaye alikuwa ni kama dada wa hiari tu wa Yusufu Mlela na ni mwigizaji mwenzake, ambaye alithibitisha pia kwamba Mlela alikuwa anatumia hiyo chance. Kuna vitu vingi vya kujiuliza sana kwa sababu Mlela kumlazi kidogo. Mlela ni moja kati ya watu ambao alikuwa anaongea sana na Esha Buheti na muda mwingi alikuwa anaenda kupata msosi pale akiwa na EBITOKE na vitu kama vile pale, lakini wamewahi kwenda Shishi Food pia kwa Shilole wakapata misosi na EBITOKE wakalishana na nini, vitu ambavyo watu wengi walivipenda sana. So kwa Shishi sijai kusikia kama amewahi kuongea shiti yoyote mbaya sana, lakini kwa mtu kama Esha Buheti na kakake EBITOKE ni watu ambao walikuwa against sana na mapenzi ya watu wawili hawa, EBITOKE pamoja na Mlela. Na watu kama Esha Buheti na kakake EBITOKE walikuwa wanamsnitch sana Mlela, waliongea maneno mengi sana. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwa sababu kwenye maisha ya mapenzi waache watu wanaopendana wapigane vijembe, mwisho wa siku wakirudiana wanajua jinsi ya kuombana msamaha, kwa sababu leo inaonyesha kabisa wamerudiana na wana furaha sana tena sana. Imeonyesha mpaka kakake EBITOKE ameweza kumwomba msamaha Mlela, anaonyesha pale furaha na kwamba hii ndio moja kati ya vitu ambavyo yeye alikuwa anavitaka. Kitu ambacho nimekisoma ni kwamba alikuwa anapenda sana mahusiano ya EBITOKE na Mlela, lakini alikuwa hapendi tabia za Mlela kwa EBITOKE kama kuomba pesa na vitu vingine. Lakini pia Mlela alionyesha pia kutopendezwa na tabia za huyu kakake EBITOKE kama vile kumkandia kwa maneno fulani ambayo si mazuri. Nafikiri alikuwa amekasirishwa sana, lakini baada ya kurudiana leo wameonyesha wakiwa na furaha sana, kukumbatiana hapa na pale, blaza yake akiomba msamaha. EBITOKE nafikiri ukimfuatilia sana kwa sasa hivi, baada ya kurudiana imekuwa ni kama watu fulani hivi sasa watu wana support, wana.
Haya ndio mimi nataka dada yangu awe na furaha leo kwa mara ya kwanza. Amempa milioni 2. Hela sasa leo.
That's my last.